Zuchu anatumia kila namna kuhakikisha kwamba anafanya namna ili Diamond Platnumz aweze kurudi katika mstari na mwisho wa siku asiweze kumuumiza kama vile ambavyo amekuwa akimuumiza. Kuna moja ya taarifa ambayo imeonekana kwa trend sana, na hii ndio taarifa ambayo of course inamfanya Zuchu mpaka sasa hivi anabaki kuumia tu, asijue ni kitu gani cha kufanya. Acha nikusanue hapa kuhusiana na kile ambacho mpaka sasa hivi kinaonekana kwenye moyo wa Zuchu ndio kinaumiza kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kukua akikifanya, na especially ukiachana na lile swala la sakata la Diamond pamoja na Aaliyah, lakini pia ni sakata jipya kuhusiana na huyu video queen ambaye tumeweza kumuona kwenye ngoma ya Msumari. Lakini kabla sijakwambia, mimi nakuomba tu tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada hapo like video na kwenye comment section tuache maoni yako, utakomentisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Penzetu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho mpaka sasa hivi Diamond amekuwa akikifanya. Sasa ni kama vile Diamond amekuwa akifanya makusudi sasa, kwa sababu tunakumbuka juzi kati lilitokana ile sakata la yeye pamoja na Aaliyah kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Mambo yalikuwa mengi zaidi, Zuchu alizidi kuumia, lakini ni kama vile walipotezea juu juu, mpaka sasa hivi sakata liko chini sana, na hii ni kutokana na kwamba attention ya watu wengi haipo huko kwa sasa hivi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, inaonekana kabisa Diamond kuna baadhi ya matukio anayafanya ni kama vile alikuwa amekusudia tu kwamba acha nifanye kwa sababu hakuna mtu wa kunifanya nini wala nini. Hiki ndicho ambacho kinatokea sasa hivi. Kuna yule video queen ambaye tuliweza kumuona kwenye video ya Msumari. Of course ni ngoma ya mpya ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuitoa recently na inafanya poa sana. Lakini huyu video queen tuliweza kumuona pia kwenye ngoma ya Yatapita. Taarifa zilizopo zinasema kwamba Diamond anapita na huyu mtoto wa kike. Hiki ndicho kitu ambacho pia kinamuumiza Zuchu, ingawaje juzi kati ametoka kulipambania hilo swala na Diamond pamoja na huyu mwanamke mwingine, lakini inaonekana kabisa kwamba Diamond ameamua kufanya makusudi ili kuweza kumuumiza Zuchu na mwisho wa siku asiweze kumfanya lolote lile pale hivi. Hii imekuwa ni maumivu makubwa zaidi kwa Zuchu, kwani anaona kabisa ni kama vile kwa kiasi kikubwa Diamond anamkosea heshima na kutokumjali kwa kiasi ambacho yeye anajaribu kujiuliza ni nani katika ile ndoa ambayo anaishi. Kuna muda Zuchu anatamani kwamba hii ndoa bora ingekuwa tu ni simple, aondoke tu achane nayo, lakini ikumbuke kwamba amefunga ndoa, kitu ambacho ni kigumu zaidi. Sasa anashindwa kuelewa Diamond kwa haya yote ambayo amekuwa akiyafanya. Hata kama tukisema kwamba ndio sifa za mwanaume kwamba hawezi kuwa na mwanamke mmoja, lakini kwa Diamond imekuwa ni too much. Kwa upande wako tuambie, hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kuweza kutoka pamoja na huyu video queen wa hii video yake mpya, sasa unadhani kwamba inaweza kuwa ni sahihi kwa upande wake au ni kweli anamkosea Zuchu kwa maana anafanya makusudi ili Zuchu aweze kuumia? Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.